Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Awali ya yote nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti kukupongeza wewe na viongozi wengine wetu wa Bunge kwa namna mnavyotuongoza, lakini pia nitumie nafasi hii kuzipongeza sana kamati zote mbili. Ukisoma taarifa hizi za kamati kwenye uchambuzi wao, ukasoma maoni na mapendekezo ya kamati zote, unaona kabisa kwamba wajumbe wa kamati hizi wamelitendea haki bunge lako tukufu. Mimi nimezisoma, kazi yao ni nzuri na ni wajibu wangu kuwapongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajadili taarifa za kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, lakini pia na ile ya sheria ndogo. Tunapokuja kwenye uwanja kama huu wa sheria, kwa sisi tunaoipenda nchi yetu pia lazima tumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ya kusaidia utekelezaji na usimamizi mzuri wa sheria ndani ya nchi yetu. Spidi, kasi na moyo wa Mheshimiwa Rais kuendelea kuteua majaji kwa wingi kama anavyofanya sasa hivi ni ishara kwamba Mheshimiwa Rais anataka kusaidia muhimili wa mahakama ufanye kazi zake vizuri na utoe haki kwa wakati, jambo ambalo ni wajibu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona ni vyema nizungumze, nichangie mambo machache. Kwa muda mrefu tumekuwa tukisikia, na ndiyo msingi wa kuwa na katiba na kuwa na sheria, kwamba nchi yetu lazima iongozwe na iendeshwe kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na hata mchangiaji aliyetoka kakaangu Lema amesisitiza jambo hilo na ni jambo zuri. Kumekuwa na kelele nyingi kwenye uhuru, uhuru wa watu kutoa maoni, uhuru wa watu kushirikiana na mambo mengine ya namna hiyo. Na wote wanaozungumza wanasema uhuru huu upo kwa mujibu wa katiba, kwa wanataka uhuru huu uheshimiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo zuri na mimi naliunga mkono kabisa, na ndiyo mtazamo wangu, ndiyo msimamo wangu, ndiyo mawazo yangu kwamba kama taifa lazima tuheshimu uhuru na haki zilizotolewa kwenye katiba yetu. Lakini lazima tukumbushane kwamba hata uhuru tunaotaka tuuheshimu, tunaotaka ufuatiliwe, tunataka utekelezwe, haki za binadamu tunataka watu wapate, hakuna haki bila wajibu. Katiba hii hii ambayo inapigiwa kelele kwamba imetoa haki za binadamu, imetoa uhuru kwa watu kufanya mambo, imetoa na namna ya kutekeleza. Ukisoma vizuri katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kwamba ziko haki, uko wajibu, lakini ukienda kwenye ibara ya 30 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa masharti, haiachi tu uhuru ukaenda unavyotaka, kila mtu afanye anavyotaka. Katiba inatuambia kabisa lazima kila mmoja kwenye kutekeleza na kutumia uhuru wake hakikishe haingilii uhuru wa mtu mwingine, hakikishe hautumii katika namna ambayo inakwaza na kuumiza watu wengine. Kwa wale ambao tunapigania haki tuko sahihi kabisa, lakini lazima tukumbushane kwamba uhuru huu una mipaka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 30 ibara ndogo ya pili inaipa Bunge mamlaka ya kutunga sheria ya kutekeleza huo uhuru na hizo haki ambazo tunazo kwa mujibu wa katiba. Niliona kwa kuwa tunajadili taarifa za kamati hizi ni vyema tukakumbushana jambo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa ya kamati ya sheria ndogo kwenye ukurasa wa 30, ukurasa wa 36 kama sikosei, wanazungumza, kamati ya sheria ndogo imezungumza, imetoa maoni na mapendekezo mazuri sana kuhusu sheria ndogo ambazo zinatungwa kwenye nchi yetu. Ukurasa wa 36 ile nani ya tatu A, B, C na D mpaka na E. Niipongeze sana kamati. Naipongeza kamati kwa sababu ushauri waliotoa ni ushauri wa msingi na mimi ninaunga mkono na ninaomba ukafanyiwe kazi. Lakini nimesema naipongeza kamati hii kwa sababu gani? Ushauri waliotoa wenzetu kwenye kamati umetuonyesha pia utofauti wa ile dhana waliokuwa nayo watu wengine kwenye mawazo waliokuwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mawazo, ziko dhana na yako maneno. Wako watu ambao wanapinga, wanasema si sahihi kuendelea kuiachia serikali, taasisi mbalimbali za serikali kutunga kanuni. Wako wengine wanasema kanuni mbalimbali zitungwe ziwekwe ndani ya sheria au zije zijadiliwe bungeni. Ni dhana zinazungumzwa, lakini ukisoma ushauri huu wa kamati unaelewa vizuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katiba yetu imeipa bunge mamlaka ya kutunga sheria, ukisoma ibara ya 64, lakini ukienda ibara ya 97 Ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa mwanya baada ya kutunga sheria, inaruhusu kutungwa kwa sheria, kutungwa kwa kanuni na sheria nyingine ndogo ndogo zikiwemo kanuni, zikiwemo orders na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kwanza, kanuni kutungwa kwenye wizara, kutungwa kwenye taasisi mbalimbali za umma, kutungwa kwenye vyombo mbalimbali haikiuki katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuacha bunge likawa linatunga sheria zote, kanuni zote na orders zote. Tutakuwa nchi ya namna gani? Kazi zitafanyika namna gani? Bunge hili tunakutana kwa mwaka mara ngapi? Tunafanya kazi mara ngapi kwenye bunge hili? Hauwezi ukaacha kila sheria ikatungwa na bunge. Ili mambo yaende vizuri, tutatunga sheria ya bunge, lakini sheria hiyo lazima itoe mwanya kwa taasisi nyingine au wizara au idara kutunga kanuni ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na hata inapotokea kuna jambo la kurekebisha, pia ni rahisi kurekebisha kanuni kuliko utaratibu wa kurekebisha sheria. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya sio maneno ya kwangu tu mimi peke yangu. Ukienda mwanasheria mmoja mbobezi anaitwa John Alder ameandika kitabu kinaitwa Constitutional and Administrative Law, edition ile ya 7. Kwenye kitabu chake ukurasa wa 147 anajaribu kueleza huo mkanganyiko na hayo mawazo ya watu, lakini mwisho ana conclude anasema, however, it is difficult to imagine a complex and highly regulated society that could function effectively if all laws had to be made by the parliament itself. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema hili kwa sababu maoni ya kamati yamejielekeza vizuri, lakini najua yako mawazo ya watu ya namna hiyo. Mimi nadhani utaratibu uliopo ni mzuri, tuache utaratibu uendelee, sheria zitungwe, na kama inavyotukumbusha ile sheria yetu Interpretation of Laws, ukisoma kuanzia section ya 36 inatoa utaratibu, hizi kanuni zitungweje, ziweje, zifuatane na kitu gani, zizingatie vitu gani. Utaratibu uliopo uendelee, lakini ushauri wa kamati uzingatiwe ili kuweza kuboresha utaratibu huu wa kutengeneza kanuni na sheria nyingine ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo lilitoka kuzungumzwa hapa muda si mrefu sana. Tunapokumbushana kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, lazima tukumbushane kama nilivyosema, haki na wajibu wa kila mmoja wetu. Sheria zetu na taratibu zetu haziruhusu mambo yaliyoko mahakamani kujadiliwa. Nimeona imekuwa ni utaratibu wa kawaida, na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa nimewahi kuona hata kwenye bunge lako hili, mtu ana kesi mahakamani, amepewa dhamana, amekiuka masharti ya dhamana, akafutiwa dhamana, ana kesi mahakamani, ana challenge uamuzi wa mahakama kumfutia dhamana, mtu anakuja na jambo hilo anakuja kuleta bungeni. Tunakuja kufanya nini kwenye bunge hili? Utaratibu uko wazi. Mtu anasema kuna kesi ya mashehe, ndiyo ipo kesi ya mashehe, lakini iko mahakamani. Unataka tuilete bungeni humu kufanya nini? Ni lazima sisi kama wabunge tuwe watu wa kwanza kuheshimu sheria, tuwe watu wa kwanza kuheshimu misingi na taratibu na
Asante, asante,